Potea njia yangu. Nilidhani moja ongeza moja ni mbili, kumbe mapenzi yanahitaji zaidi ya hisia mbili. Nikakupa nafasi kuliko hata nafsi yangu. Leo naumia, kwa nini umebadilika?
Baby bwana, mimi nimechoka. Niwe tu mkweli, nimechoka. Hii hali imenichosha, sio siri. Baby, haiwezekani mimi kila ninavyokuja kukutana na wewe nije kwa kujificha ficha. Kila nikitaka kuonana na wewe lazima nije nimejificha ficha. Nimechoka jamani.
Mami, hapana kusema vile kama umechoka. Sawa? Kwa sababu huyu sisteri naye mambo yake haieleweki. Programu zake ambaye anaopanga hazieleweki. Yaani hata mimi mwenyewe simuelewi huyu sisteri. Sio kwamba na mimi napenda hii hali ambayo wewe kila ukija hapo hivi unajificha. No, mimi sitaki. Jaribu kunivumilia basi. Nielewe hata kidogo mami.
Nikuulize kitu. Hivi nitamwogopa dada yako mpaka lini? Mpaka lini mimi nitakuwa kumwogopa dada yako? Yaani mimi kila nikitaka kuja kuonana tu na wewe nakuja nimejificha ficha kama ninja. Ndo mapenzi gani hayo? Mi siwezi kuvumilia tena.
Mami, ukisema huwezi kuvumilia, mimi utaniumiza na sijakwambia umuogope huyu sisteri, usimwogope. Lakini hii ni swala la muda tu.
Lakini baby, kwa umri wako wewe hapo, ingekuwa ni mtu mwingine sasa hivi ana chumba chake. Yaani tena angekuwa anajitegemea na kashafika mbali kabisa. Sasa mpenzi, wewe utakaa na dada yako mpaka lini? Mpaka lini utakaa na dada yako? Sawa, ni nyumba ya urithi, lakini kwa umri kama wa kwako ushakuwa mkubwa. Ilibidi na wewe na vya kwako, tafuta cha kwako, umiliki kitu cha kwako, usitegemee cha urithi. Hebu pambana bwana, utafute chumba chako mwenyewe, ujitegemee wewe mwenyewe, usitegemee kitu cha urithi. Baby, kuna leo na kesho. Utatakiwa kupata familia yako mwenyewe. Unahitaji kutengeza familia yako mwenyewe. Utakuwa na dada yako muda wote?
Sawa, nimekuelewa. Hebu tuachane na hii mambo. Mimi nimekumiss Rosella.
Ooh, yeah. Mapenzi haya si ya kawaida, mamenigusa moyoni mwangu,
Hata mimi nimekumiss pia.
Kwa hiyo
kila asubuhi nikiamka
wewe unaanza madrama zako, umenimisi wapi? Wakati hapa tu umeanza tu kwa kunisema.
hujasema chochote, lakini macho yako yananiambia kwamba mapenzi yetu ni hadithi ya milele. Nikitembea najisikia mwanga ndani. Hata kimya chako kinaongea nami kwa upole. Umenifanya nijue maana ya kupendwa, sijawahi kuwa salama hivi moyoni.
Nilikutumia hela uende Kariakoo ukamchukulie vifaa vyangu vya dukani, lakini mpaka muda huu sijaviona. Kwa hiyo siku hizi unanidhulumu au?
Hamna dada, ni majanga aliyokutana nayo. Dada, ni hata nikikwambia wewe huwezi ukaniamini. Sababu kilichonikuta siku hiyo bwana, kwenye zunguko zunguko zangu bwana, nikakutana na jamaa si sungusungu sijui ni polisi, mimi hata sielewi yani. Wamesimamisha pale, mwisho wa siku anatoa hapa, kama una hela tunakupeleka polisi. Hela yenyewe ya dada. Dada yangu mimi namuweza. Utamaliza tu. Mimi nikaa hapa sasa nifanyeje?
Hey, yani wewe sasa hivi umekuwa msanii. Mabalaa yote ya mjini unayo wewe. Umenivuta, umenijaza nikajaa. Kwa hiyo kama unidhulumu ndio unaletea uongo huo.
Sio nimekudhulumu dada. Kwa hiyo mimi nilikuwa nende nikakae mahabusu huko.
Haya sawa, mimi sijarejea hilo. Wewe umekuwa jasho dada yako, Family life. Sijali. Ila kilichoniletea hapa nina ujumbe kutoka kwa Sara. Sara kaja kwangu kalalamika, wewe bwana sasa hivi una mwanamke mwingine. Tena anachosema kwamba wewe mwanamke wewe ndo anakuwezesha kwa kila kitu. Maana kila akikwambia uachane naye hutaki kumwacha. Kwa hiyo ina maana yule mwanamke ana nguvu kuliko yeye. Haya, niambie, hayo mashtaka ya kweli?
Dada, yani wewe kuna kitu ukijue. Sana mambo mengi. Yaani umeona huu mtaa hataki niongee na mwanamke yoyote.
Sawa, lakini mdogo wangu yule mwanamke umetoka naye mbali. Tena umetoka naye mbali kabisa, alafu tena mimi wewe nakujua anzo. Zamani wewe ulikuwa unanipiga mimi vizinga. Dada ila pango imeisha. Sijui pale kwenye kibanda kinadaiwa. Sijui makala kwa kipao ulikuwa unaniambia. Hamna hizo simu, hamna hizo mimi taarifa hizo. Kwa hiyo tuseme kile kibanda ndio kinakusaidia wewe.
Yaani hapo dada hapo. Hicho kinanilie masuala kukupiga vizinga. Sasa hivi ni kipindi cha likizo hichi. Wanachuo wengi wanakuwa wako nyumbani. Kwa hiyo wanakuwa hawana kazi za kufanya, kwani kuweka movie ni kawaida kwa ajili ya kurefresh mind.
Wewe usiniongopee, itakuwa huyo demu wako ndo anayekuwezesha wewe. Ndio maana hadi yule mtoto wa watu unamdharau. Lakini ukao ukijua yule umetoka naye mbali mdogo wangu. Sasa sikia nikwambie, mimi naongea hapa kama mtu na rafiki yake, sio mtu na dada yake. Ili upate kunielewa kizuri. Hii dunia, yule unatembea naye kama mke wa mtu au tu mpenzi tu wa kawaida mmekutana, lakini hii dunia hakuna mtu asiokuwa na mtu. Kama ana mtu wake, mafuta ya nazi unajua? Sasa wewe jiandae.
Atu dada, mambo mengine kuombeana tu ugondo bwana. Sasa mafuta nazi umri huu kweli?
Mimi nimeongea au nacheka sio kama anafurahia au sio kama mazuri. Mimi nacheka nafurahi. Najua yajayo yanafurahisha. Ndio maana naanza kucheka mapema, alafu nakukanya tu. Huo mchezo uache.
Yaani kunipeza kote toka mtoto nije na nini nikatibuliwe toto umri huu kweli? Ah, acha mambo yako bwana.
Ila mdogo wangu mimi nakupa angalizo. Najua mwenyewe. Haya, unanisindikiza au niondoke mwenyewe?
Lakini sifiki mbali.
Basi ushaanza mambo hayo basi mimi naondoka mwenyewe.
Ndio umenuna? Haya bwana.
Ooh, yeah. Mapenzi haya si ya kawaida, yamenigusa moyoni mwangu. Ni wewe tu unani.
Safi.
Mbona hiyo safi yako inatoka mbali sana, hujalizika au?
Nikwambie kitu baby. Yaani haijawahi kutokea siku nikakutana na wewe usinifurahishe. Kiukweli kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu nafurahi na nakushukuru kwa hilo.
Baby, ina maana mume wako.
Shh. Sio sasa. Sitaki umzungumzie mume wangu hapa. Usinitoe kwenye mudi. Alafu mimi mwenzio nina furaha sana. Kwa hiyo tuongee tu mambo mengine.
Basi sawa, hakuna shida.
Nikwambie kitu baby. Umeona hichi tunachofanya mimi na wewe? Basi iwe baina yangu mimi na wewe tu. Nikija kusikia, nikija kugundua au hata kuona kwamba kuna binadamu wa jinsia yangu mimi unakutana naye, unafanya naye hiki ambacho tunakifanya mimi na wewe, na kuapia kwa jina la Mungu wangu, hiyo siku ndo itakuwa ndo siku yako ya mwisho kuliona jua. Na hata huyo dada yako hataona ni wapi nimekuzika, hataona hata ile kucha yako.
Babe, mbona maneno mazito kiasi hiki?
Wala sio mazito, ila nakwambia akili kichwani mwako.
Hao ndo wanasema wivu hizi tena. Sawa bwana, mimi nimekuelewa. Wala usijali.
Sawa. Tufanye basi tuondoke bwana. Nataka unisindikize saloni. Hapo baada hapo unisindikize nyumbani.
Na nikikosea bado unanielewa. Wewe tu unafanya moyo wangu kuimba, mapenzi haya yanabonyeza kama wimbo mpya. Wewe tu unaniweza. Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo umechoka. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu.
Usikimbie. Na mimi sijaona kitu chochote. Yaani kitu kilichotokea hapo mimi sikukiona. Na wewe ufanye hivyo hivyo kama hakuna kitu kilichotokea. Sasa nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga tena hapa. Hii ni mara ya kwanza na ya mwisho nakwambia. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga tena hapa.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo umechoka. Mimi ni
Hivi mke wangu wepi? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanitendea haya? Kuna nini ambacho kikubwa mno nimekufanyia mpaka unanifanyia haya? Kwa nini unanifanyia hivi? Upendo wote ninaokuonyesha uoni. Na isitoshe unanidhihirishia zaidi nje kunionyesha taswira nyingine tofauti. Si wakubwa, si wadogo, kwa jinsi ambavyo wanavyokuona. Hebu niambie nini ambacho mimi binafsi nimefanya kwako kama kosa? Au nini ambacho binafsi nimekitenda kwako kama adhabu ya kunifanyia hivi? Hepi, unajua kweli thamani yangu? Unajua kweli upendo wangu kwako? Unajua uzito ambao mimi nilokuwepo nao kwako?
Mume wangu, unajua kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Kweli nimekukosea mume wangu, lakini naomba unisamehe.
Ninakujali sana, lakini unashindwa kujali mimi jinsi ninavyokujali.
Basi mume wangu, usilie. Unavolia hivyo unaniweka mimi kwenye wakati mgumu mume wangu.
Hizi ni dharau ambazo unazonifanyia hapa. Hizi ni fedhea ambazo unazoniletea hapa. Hukuwa hivi. Ulikuwa na upendo, ulikuwa na heshima, ulikuwa na nidhamu ya hali ya juu kwangu, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Kwa nini usinieleze ukweli? Kwa nini usiniambie ukweli?
Ukweli nijue kuliko hapa mtaani kunifezesha nionekanike mimi sina maana.
Sio hivyo mume wangu, unajua ni jinsi gani mimi ninavyokupenda na ndio maana nimekubali kuolewa na wewe. Naomba unisamehe, ni shetani tu.
Epi, acha uongo Epi.
Mume wangu.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo umechoka. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu, ndoto zangu zilikuwa na ramani juu, lakini ulipoingia ndani ya dunia yangu, kila kitu kilibadilika, nikapotea njia yangu. Nilidhani moja ongeza moja ni mbili, kumbe mapenzi yanahitaji zaidi ya hisia mbili. Nikakupa nafasi kuliko hata nafsi yangu. Leo naumia, kwa nini umebadilika ghafla wangu? Mama, mbona haupo kama zamani? Maneno yako yamekuwa baridi, sio tamu tena kwangu. Mungu, mzigo mzito rohoni, kama nilikukosea usifanye moyo wangu gereza langu. Maumivu ya utafutaji wangu, jasho na damu vinapotea kwako. Usaliti wako unanichoma rohoni, nimechoka sasa, nahitaji kupumzika rohoni. Oh, nimechoka kupenda peke yangu. Furaha yangu imekuwa maumivu yangu. Wakiumizwa na wanaowapenda wao, wanakuja kwangu niponye mioyo yao, lakini wakipona hurudi walikotoka, kwa wale wale waliowaumiza mwanzo wao.
Safi. Ehe, niambie, yule bwana jana akakufanya nini? Maana sijapata hata usingizi mwenzie.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunaowapenda. Yeah, mimi ni mpambanaji wa kawaida tu, ndoto zangu zilikuwa na ramani kamili juu, lakini kila kitu kilibadilika ghafla pale nilipoamua kukiumiza kwenye maisha. Nilidhani moja ongeza moja ni mbili, kumbe nilitakiwa nijumlishe, sikuongeza tu kweli. Nikakupa nafasi kuliko hata mimi. Leo najiuliza ulikuja kwaje hivi? Mama, mbona umebadilika sana? Siku hizi haupo kama zamani bana. Mungu, mzigo Kwangu. Kama nilikukosea, usifanye hii adabu yangu. Maumivu ya utafuta.